Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kwa majina naitwa Elmino John, ni mkurugenzi mtendaji kutoka mgodi wa John Bina, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu. Sisi hapa mgodi wetu sasa tunakwenda takriban miaka miwili kuelekea mitatu kama unavyosema. Hili swala la CSR ni tunalitambua na tumeshachukua jitihada tofauti tofauti kuhakikisha tunazungumza na wanakijiji hapa kupitia mwenyekiti wao pamoja na diwani. Lakini pia tumeshakaa nao chini kutupa mapendekezo yao nini kifanyike ndani ya mwaka mmoja na hii miaka miwili iliyopita, ambao walikuja na mapendekezo yao kwamba tuwasaidie kwenye zahanati zao, kwenye kurekebisha zahanati. Pia walituomba tuwasaidie kwenye kurekebisha ofisi zao za kijiji, lakini pia kuwasaidia kwenye miundombinu kama vile barabara, ambapo yote ambao walikuwa wametuomba kipindi kile kwenye maombi yao tuliyatekeleza, na tulitoa moram, tulitoa mchanga pia na mawe pamoja na excavator zetu kwenda kuwasaidia yale ambao walikuwa wameyaomba. Lakini pia walituomba tofali 4,000, tulizitoa tofali 2,000 na bado wanadai tofali 2,000. Kwa hiyo bado tunaendelea kuzungumza nao na kuhakikisha tumewasupport katika kila jambo watakaolihitaji. Na hata hivi juzi ndani ya wiki moja iliyopita nadhani tulikaa nao wakaomba tena mapendekezo yao mengine ambayo pia tunaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kiujumla sisi katika kijiji hichi na watu wanaotuzunguka katika kijiji hichi tunaishi nao vizuri. Hata diwani ni mtu wetu wa karibu na mwenyekiti mtu wetu wa karibu, pia na kijiji kizima pia tumekuwa wakija kuomba misaada mingi tofauti tofauti tukiwasikiliza. Hata pia masuala ya uwezeshwaji kwenye masuala madogo madogo ya kiutendaji, ikifika tena hususan kwa masuala ya kiutendaji kwenye kijiji tumewasaidia mambo mengi. Jambo lao ni jambo letu na sisi tuko pamoja nao. Lakini pia kitu kingine tunazidi kuwahasa wale ndugu zetu tuendelee kushirikiana nao. Mgodi uko hapa kwa ajili ya kuwanufaisha wao na sisi pamoja na wilaya nzima ya Busega. Sisi kama wamiliki wa leseni na kama wawekezaji wazawa ambao tupo katika sekta hii ya uchimbaji, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuishika hii sekta kama mwanae, kwa sababu yeye anasema ni mama, na ametufungulia njia kwa kutupa waziri wetu pendwa kabisa mchapakazi Dr. Anthony Mavunde. Anthony Mavunde kwa kweli tunamshukuru sana kwa kuja na hii vision yake 2030, na pia kuishukuru pia serikali kupitia the Royal Tour, the Tanzania Royal Tour. Kwa kweli imekuwa ni chanya sana, imeleta matokeo chanya sana katika sekta ya madini. Hata leo na sisi tuko hapa tunawekeza na wawekezaji wa kigeni. Yote hii ni kuendeleza kuongeza pato la taifa, lakini pia kuendeleza kugawa teknolojia kutoka kwa Wachina kuja kwa Watanzania. Na pia katika hayo yote hayo tunajivunia kwa sababu pia na sisi ni moja ya kampuni ambazo ni za kizawa, zinashirikiana wawekezaji, zinalipa mapato makubwa sana serikalini, tunalipa kodi nyingi, tunalipa mirabaa ya serikali na tunachangia katika uendeshaji wa jamii kuendeleza CSR. Kwa hiyo tumpongeze Dr. Samia kwa kuweza kuituliza nchi, kwa kuweza kuisaidia nchi mpaka leo tuko hapa. Lakini katupa amani, ndio kitu kikubwa ambacho kinachofanya leo mpaka leo tunawekeza hapa na wawekezaji, lakini pia wananchi tunaelewana nao, na sifa kubwa ziende kwake yeye kama rais, na tunamwombea maisha marefu. Na sisi kama wawekezaji wazawa tuko pamoja naye na wachimbaji wote, kwa niaba ya wachimbaji vijana tuko hapa, tunaiwakilisha vijana wenzetu. Tunamshukuru sana, tunamuomba achape kazi, wala asiangalie nyuma wala asirudi nyuma, kwani sisi tuko pamoja naye, kwa sababu tukifaidika sisi kimefaidika kizazi cha kesho. Sisi binafsi kama wa vijana, ambacho tunaweza kumwahidi rais, tunaahidi kuchapa kazi, lakini kuipitisha hii teknolojia na huu uzoefu tunaopata kutoka katika generation yeye ya kwetu kwenda kwa generation nyingine, kwa sababu pia tunavyozidi kwenda mbele pia kuna hatihati kubwa sana ya watu kutokuweza kujua uchimbaji, kwa sababu uchimbaji kama uchimbaji unakuwa. Tulianza uchimbaji wa kuchimba katika local methods za kutumia moko na kutumia vifaa duni. Tumeingia kwenye teknolojia ya kati sasa hivi na Wachina, tutaenda teknolojia kubwa zaidi. Sasa na rai yangu tu kwa vijana wenzangu na rai yangu kwa serikali, iangalie vizazi vinavyokuja mbele visije vikapoteza hii ladha tunayoipata leo kujua uchimbaji ni nini, kwa sababu teknolojia itakuja ku take off zaidi. Pia na hawa lazima tuwaachie elimu na wenyewe waweze kujua uchimbaji ni kitu gani, lakini pia kuhakikisha kwamba mapato yanayopatikana kutokana na uchimbaji yataifaidisha jamii yote iliyopo, hususan vijana kama sisi na serikali pamoja na makundi tofauti tofauti kama ya wanawake, makundi ya walemavu. Basi mimi naona kwa muktadha huo tunaweza tukaenda vizuri sana kama serikali itaweza kutusupport katika hilo.
Tulikuwa tukipata changamoto sana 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 ya umeme, hususan kwenye migodi hii ambayo unaiona kama ile Nyakafuru, tunaiona hii migodi ya Moktorio. Kulikuwa kuna changamoto sana ya umeme ambapo watu walikuwa wanalazimika kutumia majenereta, mafuta yakawa gharama, changamoto zikawa ni nyingi. Lakini sasa hivi kutokana na hii kipindi kile, unajua ukimwongelea naibu waziri mkuu alikuwa ni waziri wa madini kama unakumbuka. Yeye alikuja na mpango kabambe wa kuwasaidia wachimbaji na kuhakikisha umeme unafika katika migodi yote. Lakini katika hayo hayo naibu waziri mkuu kipindi alikuwa waziri alitusaidia pia kutugaia transformer za bure kwa wachimbaji. Katika kila mgodi alikuwa nadhani anatoa transformer tatu tatu zinapenda kule. Hata mimi ni mmoja wa watu waliofaidika, nilishuhudia akiwa akielekeza transformer ziende kwenye mgodi kuja kusaidia. Hata hapo unapoona hapa Imalamate transformer moja ilishaletwa kutokana na maelekezo kwamba atakuwa wachimbaji wadogo wasapotiwe. Kwa katika hilo kwa kweli nimpongeze, lakini pia nimpongeze sasa hivi anavyochapa kazi zaidi kwenye swala kwenye Wizara ya Nishati na naibu waziri mkuu, kwani kazi zake tunaziona na tunamuombea heri na baraka nyingi sana aendelee kupambana. Lakini pia tunaomba pia aendelee kuiangalia sekta hii kwa sababu yeye ndio aliifikisha hapa na akamwachia jemedari wetu jembe kabisa Anthony Mavunde kuendelea kuisongesha kwenda mbele. Lakini pia naye tunamuomba aendelee kuitazama kwa sababu tuko naye na tunamuona hata kwenye utendaji wake.